Yesu asifiwe. Shika kitabu chako kwenye ukurasa wa 44 na ukurasa wa 44. Baraka ya Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Amen. Neno hili na katika kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba kwa pamoja maombi haya yaliyopo mahala pale, na mtakuwa mnanifuatisha wote kwa pamoja. Sema, naomba usimame. Sema, e Mwenyezi Mungu, kumekuwepo na huzuni nyingi sana katika maisha yangu
Ee Mwenyezi Mungu, kumekuwepo na huzuni nyingi sana katika maisha yangu
ambazo zimezidi baraka nilizonazo
ambazo zimezidi baraka nilizonazo
na kunifanya niwe ni mtu wa kuhuzunika kila wakati,
na kunifanya niwe ni mtu wa kuhuzunika kila wakati,
kukosa raha na hata kufikia hatua ya kutafakari mambo mabaya
kukosa raha na hata kufikia hatua ya kutafakari mambo mabaya
au kufanya mambo mabaya.
au kufanya mambo mabaya.
Sema, e Mwenyezi Mungu, ninarudi mbele ya uso wako, naomba uniondolee huzuni zote zilizo katika maisha yangu, kila aina ya huzuni iliyokaa moyoni mwangu, damu ya Yesu isafishe.
Ee Mwenyezi Mungu, narudi mbele ya uso wako, naomba uniondolee huzuni zote zilizo katika maisha yangu, kila aina ya huzuni iliyokaa moyoni mwangu, damu ya Yesu inisafishe.
Kila aina ya magonjwa yanayosababisha huzuni yaondoke mwilini mwangu.
Kila aina ya magonjwa yanayosababisha huzuni yaondoke mwilini mwangu.
Kila aina ya uchumi mgumu unaosababisha huzuni uondoke maishani mwangu kwa jina la Yesu, amen.
Kila aina ya uchumi mgumu unaosababisha huzuni uondoke maishani mwangu kwa jina la Yesu, amen.
Namba 2, sema kila vyanzo vya kuzimu vilivyokuwa vinatengeneza huzuni katika maisha yangu
Kila vyanzo vya kuzimu vilivyokuwa vinatengeneza huzuni katika maisha yangu
ninavifunga na kuvifuta visitokee tena
ninavifunga na kuvifuta visitokee tena
maishani mwangu kwa damu ya Yesu.
maishani mwangu kwa damu ya Yesu.
Sema, Bwana Yesu, vyanzo vyote ambavyo vimesababisha huzuni katika maisha yangu, kwenye biashara zangu, kwenye uzao wangu, kwenye ukoo wangu, katika eneo la kazi, kwenye ndoa yangu, kuanzia sasa ninavifuta na visiinuke tena kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu, vyanzo vyote ambavyo vimesababisha huzuni katika maisha yangu, kwenye biashara zangu, kwenye uzao wangu, kwenye ukoo wangu, katika eneo la kazi, kwenye ndoa yangu, kuanzia sasa ninavifuta na visiinuke tena kwa jina la Yesu, amen.
Namba 3, kila huzuni zilizokuwa zinasababishwa na magonjwa nazisambaratisha.
Kila huzuni zilizokuwa zinasababishwa na magonjwa nazisambaratisha.
Rudia tena,
Kila huzuni zilizokuwa zinasababishwa na magonjwa nazisambaratisha.
rudia tena.
Kila huzuni zilizokuwa zinasababishwa na magonjwa nazisambaratisha.
Sema, e Bwana Yesu, ndani ya mwili wangu imo huzuni inayosababishwa na magonjwa yanayonikabili.
Ee Bwana Yesu, ndani ya mwili wangu imo huzuni inayosababishwa na magonjwa yanayonikabili.
Ndani ya familia yangu imo huzuni inayosababishwa na magonjwa ya watoto, magonjwa ya wazazi, magonjwa ya wanafamilia.
Ndani ya familia yangu imo huzuni inayosababishwa na magonjwa ya watoto, magonjwa ya wazazi, magonjwa ya wanafamilia.
Kuanzia hivi sasa, kila vyanzo vya hiyo huzuni ninavifuta, na roho za mauti zinazoambatana na hayo magonjwa ninazifuta kwa jina la Yesu.
Kuanzia hivi sasa, kila vyanzo vya huzuni ninavifuta, na roho za mauti zinazoambatana na hayo magonjwa ninazifuta kwa jina la Yesu, amen.
Sema amen. Namba 4, sema kila huzuni inayosababishwa na mafarakano maishani mwangu
Kila huzuni inayosababishwa na mafarakano maishani mwangu,
kwa kuinuka kwa migogoro ya aina mbalimbali
kwa kuinuka kwa migogoro ya aina mbalimbali
ambayo imekuwa ni chanzo cha kukosekana kwa amani maishani mwangu,
ambayo imekuwa ni chanzo cha kukosekana kwa amani maishani mwangu,
ninazifuta kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
ninazifuta kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kila huzuni za kiuchumi ninazifunga na kuziamuru zisiinuke tena
Kila huzuni za kiuchumi Ninazifunga na kuziamuru zisiinuke tena.
Na kuanzia sasa, naamuru uchumi wangu uinuke na usiporomoke tena, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Na kuanzia sasa, naamuru uchumi wangu uinuke na usiporomoke tena, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kila huzuni zinazosababishwa na mafarakano ya ukoo,
Kila huzuni zinazosababishwa na mafarakano ya ukoo, naamuru zisambaratike na zisiinuke tena kwa damu ya Yesu.
naamuru zisambaratike na zisiinuke tena kwa damu ya Yesu. Kila huzuni zinazosababishwa na kuanzisha vitu vinavyoishia njiani,
Kila huzuni zinazosababishwa na kuanzisha vitu vinaishia njiani.
kila huzuni zinazosababishwa na kuanzisha vitu vinavyoishia njiani
Kila huzuni zinazosababishwa na kuanzisha vitu vinavyoishia njiani
na hatimaye kunisababishia hasara,
na hatimaye kunisababishia hasara,
na ziamuru zisiinuke tena.
na ziamuru zisiinuke tena.
Na kuanzia leo, lolote ninalolianzisha, lolote ninalolifanya kwa mikono yangu, lisiishie njiani tena kwa jina la Yesu.
Na kuanzia leo, lolote ninalolianzisha, lolote ninalolifanya kwa mikono yangu, lisiishie njiani tena kwa jina la Yesu.
Kila huzuni zinazosababishwa na maadui
Kila huzuni zinazosababishwa na maadui waliokwisha kujiandaa
waliokwisha kujiandaa kuwa chanzo cha huzuni maishani mwangu, ninazisitisha na kuzikemea, huku nikizisambaratisha na kuziseta kuzimu kwa jina la Yesu.
kuwa chanzo cha huzuni maishani mwangu, ninazisitisha na kuzikemea, huku nikizisambaratisha na kuziseta kuzimu kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Naomba uende kwenye ukurasa wa 35, namba 16, ukurasa wa 35. Nafunga vyanzo vyote vya uharibifu maishani mwangu. Amen.
Amen.
Sema, e Bwana Yesu, kumekuwepo na vyanzo mbalimbali vya uharibifu katika maisha yangu
Ee Bwana Yesu, kumekuwepo na vyanzo mbalimbali vya uharibifu katika maisha yangu
ambavyo vimeendelea kudhoofisha afya yangu,
ambavyo vimeendelea kudhoofisha afya yangu,
ambavyo vinakwamisha baraka zangu
ambavyo vinakwamisha baraka zangu
na kuyafanya maisha yangu kuwa ya taabu,
na kuyafanya maisha yangu kuwa ya taabu,
na kuyafanya maisha yangu kuwa ya shida,
na kuyafanya maisha yangu kuwa ya shida,
na kuyafanya maisha yangu kuwa ya mateso,
na kuyafanya maisha yangu kuwa ya mateso,
na kuyafanya maisha yangu kuwa ya umaskini,
na kuyafanya maisha yangu kuwa ya umaskini,
umaskini unaoambatana na migogoro.
umaskini unaoambatana na migogoro, na hadi sasa inaendelea kuwa maskini.
Na hadi sasa nimeendelea kuwa maskini. Kuanzia sasa nakemea kila roho ya uharibifu inayoendelea katika maisha yangu na ninaisitisha kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nakemea kila roho ya uharibifu inayoendelea katika maisha yangu, na ninaisitisha kwa jina la Yesu.
Maneno haya tunayasoma tukisimama katika andiko linalopatikana kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 11, ambao neno la Mungu linasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutika matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, yupo adui anayeharibu kila ninalolifanya.
Bwana Yesu, yupo adui anayeharibu kila ninalolifanya.
Yupo adui anayekwamisha kila ninalolianzisha.
Yupo adui anayekwamisha kila ninalolianzisha.
Yupo adui anayeporomosha kila linalosimama.
Yupo adui anayeporomosha kila linalosimama.
Yupo adui anayesababisha hasara kila nilipokuwa napata faida.
Yupo adui anayesababisha hasara kila nilipokuwa napata faida.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa neno la Mungu aliye hai, katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 11, yule alaye kuanzia leo hata kula tena, ninamseta kuzimu kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa neno la Mungu aliye hai, katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 11, yule alaye kuanzia leo hata kula tena, ninamseta kuzimu kwa jina la Yesu.
Najifunika na damu ya Yesu.
Najifunika na damu ya Yesu.
Kazi za mikono yangu nazifunika na damu ya Yesu.
Kazi za mikono yangu nazifunika na damu ya Yesu.
Biashara zangu nazifunika na damu ya Yesu.
Biashara zangu nazifunika na damu ya Yesu.
Masomo yangu nayafunika na damu ya Yesu.
Masomo yangu nayafunika na damu ya Yesu.
Ndoa yangu naifunika na damu ya Yesu.
Ndoa yangu naifunika na damu ya Yesu.
Mipango yangu naifunika na damu ya Yesu.
Mipango yangu naifunika na damu ya Yesu.
Uchumi wangu naufunika na damu ya Yesu.
Uchumi wangu naufunika na damu ya Yesu.
Kuanzia leo, palipokuwa na mafarakano yanayosababishwa na kuzimu hayataendelea tena.
Kuanzia leo, palipokuwa na mafarakano yanayosababishwa na kuzimu hayataendelea tena.
Palipokuwa na magonjwa yanayosababishwa na kuzimu hayataendelea tena.
Palipokuwa na magonjwa yanayosababishwa na kuzimu hayataendelea tena.
Pale nilipopata hasara, Bwana ananipa faida.
Pale nilipopata hasara, Bwana ananipa Faida kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Nenda sasa mstari wa 36. Naomba tamke maneno haya kama yalivyoandikwa na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja anayesikia sema amen.
Amen.
Sema kuanzia sasa mimi, taja majina yako, ninajitengamanisha na kila mamlaka ya uharibifu
Kuanzia sasa mimi ninajitengamanisha na kila mamlaka ya uharibifu
iliyokuwa inafanya kazi kwenye maisha yangu.
iliyokuwa inafanya kazi kwenye maisha yangu.
Haitasimama tena na haitaambatana na mimi tena kwa jina la Yesu.
Haitasimama tena na haitaambatana na mimi tena kwa jina la Yesu.
Namba 2, sema Bwana Yesu, kuanzia saa ya leo najifunika na damu ya Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia saa ya leo najifunika na damu ya Yesu.
Najifunika na damu ya Yesu.
Najifunika na damu ya Yesu.
Zuia mamlaka ya kuzimu iliyokuwa inafanya kazi ya uharibifu, ambayo ilikuwa inaharibu mafanikio yangu, ambayo ilikuwa inaharibu maono yangu, ambayo ilikuwa inaharibu biashara zangu, ambayo imeleta magonjwa ndani ya mwili wangu, kuanzia leo uharibifu wa aina yoyote uliokuwa unaendelea maishani mwangu hautaendelea tena kwa jina la Yesu.
Kila mamlaka ya kuzimu iliyokuwa inafanya kazi ya uharibifu, ambayo ilikuwa inaharibu mafanikio yangu, ambayo ilikuwa inaharibu maono yangu, ambayo ilikuwa inaharibu biashara zangu, ambayo imeleta magonjwa ndani ya mwili wangu, kuanzia leo uharibifu wa aina yoyote uliokuwa unaendelea maishani mwangu hautaendelea tena kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Namba 3, sema Bwana Yesu, naamuru kila uchawi na uganga uliowahi kufanyika kwangu usifanye kazi tena kwa jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu, naamuru kila uchawi na uganga uliowahi kufanyika kwangu usifanye kazi tena kwa jina la Yesu.
Rudia tena, sema Bwana Yesu, kuanzia tarehe ya leo naamuru kila uchawi na uganga uliowahi kufanyika kwangu, uliowahi kufanyika kwenye uzao wangu, uliowahi kufanyika kwenye ndoa yangu, uliowahi kufanyika kwenye biashara yangu, uliowahi kufanyika kwenye karama yangu, kuanzia leo huo uchawi na uganga hautainuka tena, hautainuka tena, hautafanya kazi tena.
Bwana Yesu, kuanzia tarehe ya leo naamuru kila uchawi na uganga uliowahi kufanyika kwangu, uliowahi kufanyika kwenye uzao wangu, uliowahi kufanyika kwenye ndoa yangu, uliowahi kufanyika kwenye biashara yangu, uliowahi kufanyika kwenye karama yangu, kuanzia leo huo uchawi na uganga hautainuka tena, hautainuka tena, hautafanya kazi tena.
Nimekuwa huru na nafunikwa na damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
Nimekuwa huru na nafunikwa na damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Naomba usome namba 4 ukiona maanisha kuna jambo Mungu anafanya. Amen.
Amen.
Sema nasitisha kila maradhi yaliyo ndani ya mwili wangu.
Nasitisha kila maradhi yaliyo ndani ya mwili wangu.
Nahitaji urudie tena.
Nasitisha kila maradhi yaliyo ndani ya mwili wangu.
Rudia mara ya 3.
Nasitisha kila maradhi yaliyo ndani ya mwili wangu.
Rudisha mara ya 4.
Nasitisha kila maradhi yaliyo ndani ya mwili wangu.
Inua mikono, tamka tena.
Nasitisha kila maradhi yaliyo ndani ya mwili wangu.
Mara ya 6,
Nasitisha kila maradhi yaliyo ndani ya mwili wangu.
mara ya 7,
Nasitisha kila maradhi yaliyo ndani ya mwili wangu.
mara ya 8,
Nasitisha kila maradhi yaliyo ndani ya mwili wangu.
mara ya 9,
Nasitisha kila maradhi yaliyo ndani ya mwili wangu.
mara ya 10,
Nasitisha kila maradhi yaliyo ndani ya mwili wangu.
mara ya 11,
Nasitisha kila maradhi yaliyo ndani ya mwili wangu.
mara ya mwisho.
Nasitisha kila maradhi yaliyo ndani ya mwili wangu.
Sema kuanzia leo mipango yoyote ya maradhi yoyote yaliyo ndani ya mwili wangu na yaliyopangwa kuingia ndani ya mwili wangu, kuanzia leo nimeyasitisha kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo, mipango yoyote ya maradhi yoyote yaliyo ndani ya mwili wangu na yaliyopangwa kuingia ndani ya mwili wangu, kuanzia leo ninayasitisha kwa damu ya Yesu.
Nimeyasitisha kwa damu ya Yesu.
Ninayasitisha kwa damu ya Yesu.
Hayatasimama tena, hayataendelea tena, hayataondoa uhai wangu tena, hayataniteketeza tena kwa jina la Yesu.
Hayatasimama tena, hayataendelea tena, hayataondoa uhai wangu tena, hayataniteketeza tena kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Namba 5. Sema Bwana Yesu, nakemea uharibifu wa kiuchumi
Bwana Yesu, nakemea uharibifu wa kiuchumi
uliokuwa unaendelea katika maisha yangu na kusababisha kila kazi ya mikono yangu niliyokuwa nikiifanya inaishia njiani na kuniletea hasara na kunifanya niwe maskini.
uliokuwa unaendelea katika maisha yangu na kusababisha kila kazi ya mikono yangu niliyokuwa nikiifanya inaishia njiani na kuniletea hasara na kunifanya niwe maskini.
Kuanzia tarehe ya leo, uharibifu wa namna zote, wa kipepo, wa kijini, wa laana, wa kichawi ambao umekuwa ukiharibu uchumi wangu, hautainuka tena, hautaendelea tena, hautafanya kazi tena.
Kuanzia tarehe ya leo, uharibifu wa namna zote, wa kipepo, wa kijini, wa laana, wa kichawi ambao umekuwa ukiharibu uchumi wangu, hautainuka tena, hautaendelea tena, hautafanya kazi tena.
Najifunika na damu ya Yesu.
Najifunika na damu ya Yesu.
Kila biashara nitakayoifanya haitaanguka tena.
Kila biashara nitakayoifanya haitaanguka tena.
Kila mshahara nitakaopata hautasambaratika.
Kila mshahara nitakaoupata hautasambaratika.
Kila zao la shambani mwangu halitaleta hasara.
Kila zao la shambani mwangu halitaleta hasara.
Kila mahala nitakapowekeza sitapata hasara tena.
Kila mahala nitakapowekeza sitapata hasara tena.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, itakase mikono yangu iliyokuwa inapata hasara na kufanya mimi kuwa maskini.
Bwana Yesu, itakase mikono yangu iliyokuwa inapata hasara Na kufanya mimi kuwa maskini.
Kila nilichokuwa nakishika nilikuwa ninapata hasara.
Kila nilichokuwa nakishika Nilikuwa ninapata hasara.
Kila nilichokuwa nakifanya kilikuwa kinaishia njiani.
Kila nilichokuwa nakifanya kilikuwa kinaishia njiani.
Kila nililokuwa ninalifanya linakosa kibali.
Kila nililokuwa nalifanya linakosa kibali.
Kuanzia tarehe ya leo, uchumi wa maisha yangu umefunguliwa.
Kuanzia tarehe ya leo, uchumi wa maisha yangu umefunguliwa.
Uchumi wa uzao wangu umefunguliwa.
Uchumi wa uzao wangu umefunguliwa.
Uchumi wa ukoo wangu umefunguliwa.
Uchumi wa ukoo wangu umefunguliwa.
Kila laana na kila uchawi na kila mikosi vilivyokuwa vimepangwa havitafanya kazi tena.
Kila laana kila uchawi na kila mikosi vilivyokuwa vimepangwa Havitafanya kazi tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mmoja aliyefunguliwa aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 6, mwambie jirani yako, kemea hasara inayoendelea maishani mwako.
Kemea hasara inayoendelea maishani Kemea hasara inayoendelea maishani.
Rudia tena mara ya pili. Sema Bwana Yesu, naichukia hasara nayoipata maishani mwangu.
Bwana Yesu, naichukia hasara ninayoipata maishani Bwana Yesu, naichukia hasara inayoendelea maishani mwangu.
Bwana Yesu, naichukia hasara inayoendelea maishani mwangu. Naichukia hasara inayoendelea kwenye familia.
Naichukia hasara inayoendelea kwenye familia.
Naichukia hasara inayoendelea kwenye ndoa.
Naichukia hasara inayoendelea kwenye ndoa.
Naichukia hasara ninayoipata kazini kwangu.
Naichukia hasara ninayoipata kazini kwangu.
Naichukia hasara ninayoipata kwenye miradi.
Naichukia hasara ninayoipata kwenye miradi.
Bwana Yesu, tarehe ya leo navunja mikataba ya kuzimu iliyokuwa inasababisha mimi kupata hasara.
Bwana Yesu, tarehe ya leo navunja mikataba ya kuzimu iliyokuwa inasababisha mimi kupata hasara.
Navunja mikataba ya laana za ukoo iliyokuwa inanisababishia mimi kupata hasara.
Navunja mikataba ya laana za ukoo iliyokuwa inanisababishia mimi kupata hasara.
Navunja mikataba ya uchawi na uganga iliyokuwa inanisababishia mimi kupata hasara.
Navunja mikataba ya uchawi na uganga iliyokuwa inanisababishia mimi kupata hasara.
Navunja mikataba ya majini iliyokuwa inanisababishia kupata hasara.
Navunja mikataba ya majini iliyokuwa inanisababishia kupata hasara.
Navunja mikataba ya kipepo na kimaagano iliyokuwa inanisababishia kupata hasara.
Navunja mikataba kipepo ya kimaagano iliyokuwa inanisababishia kupata hasara.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, mikataba yote iliyonisababishia hasara ninaigeuza na kuwa faida kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, mikataba yote iliyonisababishia hasara ninaigeuza na kuwa faida Kwa jina la Yesu.
Kila kazi ya mikono yangu niliyoifanya nikapata hasara, kuanzia leo, hasara niliyoipata ninaigeuza na kuwa faida.
Kila kazi ya mikono yangu niliyoifanya nikapata hasara, kuanzia leo, hasara niliyoipata ninageuza Na kuwa faida.
Kazi ninayoifanya ilete faida maradufu na kufidia hasara niliyokuwa naipata kwa jina la Yesu.
Kazi ninayoifanya ilete faida maradufu na kufidia hasara niliyokuwa naipata Kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema Bwana Yesu, nakemea kila nilizowahi kuzipata.
Bwana Yesu, nakemea kila hasara nilizowahi kuzipata.
Bwana Yesu, nakemea kila hasara nilizowahi kuzipata
Bwana Yesu, nakemea kila hasara nilizowahi kuzipata kutokana na kazi za mikono Kwa jina la Yesu.
kutokana na kazi za mikono yangu kwa jina la Yesu. Na kuanzia hivi sasa, naweka agano na Mungu ya kwamba shetani na madhabahu za kuzimu havitafunga tena kazi za mikono yangu.
Na kuanzia hivi sasa, naweka agano na Mungu ya kwamba shetani na madhabahu za kuzimu hazitafunga tena kazi za mikono yangu.
Na kuanzia leo, kazi za mikono yangu zimetakaswa na damu ya Yesu, na haitakuwa kazi ya hasara tena, bali nitapata faida kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Na kuanzia leo, kazi za mikono yangu zimetakaswa na damu ya Yesu, na haitakuwa kazi ya hasara tena, bali nitapata faida kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema laana ya ardhi yangu.
Laana ya ardhi yangu.
Rudia tena.
Laana ya ardhi yangu.
Laana ya mahala ninapolala.
Laana ya mahala ninapolala.
Laana ya mahala ninapoishi.
Laana ya mahala ninapoishi.
Laana ya ukoo niliozaliwa.
Laana ya ukoo niliozaliwa.
Kuanzia leo, navikemea visisimame tena.
Kuanzia leo, Navikemea visisimame tena.
Laana yoyote niliyotamkiwa na mtu yoyote, awe ni ndugu, awe ni mchawi, mtu mwenye roho mbaya, kuanzia sasa hiyo laana naikataa, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu.
Laana yoyote niliyotamkiwa na mtu yoyote, awe ni ndugu, awe ni mchawi, mtu mwenye roho mbaya, kuanzia sasa hiyo laana naikataa, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu.
Najitenga na laana zote, ziwe laana za kurithi, ziwe laana za dhambi.
Najitenga na laana zote, ziwe laana za kurithi, ziwe laana za dhambi.
Kuanzia sasa damu ya Yesu imenitakasa, damu ya Yesu imenitakasa.
Kuanzia sasa damu ya Yesu imenitakasa, damu ya Yesu imenitakasa.
Kila laana ya ndoa haitaendelea tena, laana ya uchumi haitaendelea tena, laana ya uzao haitaendelea tena, laana ya umaskini haitaendelea tena, laana ya kupatwa magonjwa haitaendelea tena, laana ya kushindwa haitaendelea tena, laana ya vifo haitaendelea tena, laana ya kupata hasara haitaendelea tena, laana ya ulevi kwenye ukoo, laana ya ulevi kwenye ukoo haitaendelea tena, laana ya ulevi kwenye uzao wangu haitaendelea tena, laana ya mikosi haitaendelea tena, laana ya kuwa na madeni haitaendelea tena.
Kila laana ya ndoa haitaendelea tena, baada ya uchumi haitaendelea tena, laana ya uzao haitaendelea tena, laana ya umaskini haitaendelea tena, laana ya kupata magonjwa haitaendelea tena, laana ya kushindwa haitaendelea tena, laana ya vifo haitaendelea tena, laana ya kupata hasara haitaendelea tena, laana ya ulevi kwenye ukoo, laana ya ulevi kwenye ukoo haitaendelea tena, laana ya ulevi kwenye uzao wangu haitaendelea tena, laana ya mikosi haitaendelea tena, laana ya kuwa na madeni haitaendelea tena.
Kila laana niliyosababishiwa au niliyojisababishia, kuanzia leo naikataa kwa jina la Yesu.
Kila laana niliyosababishiwa au niliyojisababishia, kuanzia leo naikataa kwa jina la Yesu.
Najivua kwa jina la Yesu, najitenga nayo kwa jina la Yesu.
Najivua kwa jina la Yesu. Najitenga nayo kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, kila laana iliyokuwa inaendelea kwenye maisha yangu, tarehe ya leo, damu ya Yesu imeifuta, damu ya Yesu imeifuta, damu ya Yesu imeisambaratisha, damu ya Yesu imeibomoa, damu ya Yesu imeing'oa, damu ya Yesu inaisambaratisha, damu ya Yesu inaichoma moto, damu ya Yesu inaiseta kuzimu.
Bwana Yesu, kila laana iliyokuwa inaendelea kwenye maisha yangu, tarehe ya leo, damu ya Yesu inaifuta, damu ya Yesu inaifuta, damu ya Yesu inaisambaratisha, damu ya Yesu imenikomboa, damu ya Yesu imeing'oa, damu ya Yesu inaisambaratisha, damu ya Yesu inaichoma moto, damu ya Yesu inaiseta kuzimu.
Kila laana kuanzia leo, damu ya Yesu inaigeuza kuwa faida kwa jina la Yesu.
Kila laana kuanzia leo, damu ya Yesu inaniweka kuwa faida kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Namba 8.
Yes.
Sema agano lolote la kuzimu
Agano lolote la kuzimu
nililowahi kuingia
nililowahi kuingia
kwa waganga wa kienyeji, kwenye madhabahu za kuzimu,
kwa waganga wa kienyeji, kwenye madhabahu za kuzimu, au agano lolote ambalo wazazi wangu au ukoo wangu uliwahi kuingia na linaathiri maisha yangu, linaathiri uchumi wangu, linaathiri baraka zangu, linaathiri ndoa yangu, linaathiri biashara yangu, kuanzia sasa hilo agano lisiendelee tena kwa damu ya Yesu.
au agano lolote ambalo wazazi wangu au ukoo wangu uliwahi kuingia na linaathiri maisha yangu, linaathiri uchumi wangu, linaathiri baraka zangu, linaathiri ndoa yangu, linaathiri biashara yangu, kuanzia sasa, sema hilo agano lisiendelee tena kwa damu ya Yesu. Sema hilo agano lisiinuke tena kwa damu ya Yesu.
Hilo agano lisiinuke tena kwa damu ya Yesu.
Sema hilo agano naligeuza na kuwa faida.
Hilo agano naligeuza na kuwa faida.
Hilo agano la laana, hilo agano la kuzimu naligeuza kuwa agano la Ibrahimu, naligeuza kuwa agano la uzao mwema, naligeuza kuwa agano la mafanikio, naligeuza kuwa agano la kupinda kwa kila kazi nitakayoifanya, naligeuza kuwa agano la karama yangu kufanya kazi.
Hilo agano la laana, hilo agano la kuzimu naligeuza kuwa agano la Ibrahimu, naligeuza kuwa agano la uzao mwema, naligeuza kuwa agano la mafanikio, naligeuza kuwa agano la kupita kwa kila kazi nitakayoifanya, naligeuza kuwa agano la karama yangu kufanya kazi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Namba 9.
Amina.
Namba 9 inasema ninafuta na kuteketeza kila kusudio la kuzimu
Ninafuta na kuteketeza kila kusudio la kuzimu
lililokuwa linaharibu uzao wa tumbo langu na kusababisha watoto wangu kutokuwa watoto wa baraka.
lililokuwa linaharibu uzao wa tumbo langu na kusababisha watoto wangu Kutokuwa watoto wa baraka,
kwa kuwasababishia kukosa kazi nzuri,
kwa kuwasababishia kukosa kazi nzuri,
kutokupata ajira za kudumu, kuwa walevi, kuwa na tabia mbaya, kushindwa kuolewa, kushindwa kuoa, kutokukaa mahala pamoja na kutulia, na kutokuwa miongoni mwa watu wa baraka duniani.
kutokupata ajira za kudumu, kuwa walevi, kuwa na tabia mbaya, kushindwa kuolewa, kushindwa kuoa, kutokukaa mahala pamoja na kutulia, na kutokuwa miongoni mwa watu wa baraka duniani.
Kuanzia leo, hilo agano la kuzimu ninalivunja kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo, hilo agano la kuzimu ninalivunja kwa damu ya Yesu.
Ninalivunja kwa damu ya Yesu.
Ninalivunja kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo, uzao wangu umekuwa huru kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, uzao wangu umekuwa huru kwa jina la Yesu.
Walipokuwa wanashindwa, sasa wanashinda kwa jina la Yesu.
Walipokuwa wanashindwa, sasa watashinda kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Tunaingia namba 10. Namba 10 nasema na kwenda kuongelea mahusiano ya uchumba. Amen.
Amen.
Mahusiano ya uchumba. Inawezekana usiwe ni wewe, lakini ukaona muombea mwanao. Inawezekana asiwe ni mwanao akawa ni mtu kwenye familia yako.
Amina.
Inawezekana asiwe mtu wa familia yako akawa ni rafiki yako.
Amen.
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 Naomba unifuatilie, sema ninafuta kila nguvu za kuzimu
Ninafuta kila nguvu za kuzimu
zilizokuwa zinaharibu mahusiano ya uchumba
zilizokuwa zinaharibu mahusiano ya uchumba
na kusababisha mahusiano ya uchumba
na kusababisha mahusiano ya uchumba yawe yanaishia njiani.
yawe yanaishia njiani. Kuanzia leo, yeyote aliye katika uchumba ambaye uchumba wake unaelekea kusambaratika, kuanzia sasa Yesu anaufufua, Yesu anauendeleza, Yesu anauinua, ukawe uchumba wa baraka na ukatimie kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, yeyote aliye katika uchumba ambaye uchumba wake unaelekea kusambaratika, kuanzia sasa Yesu ataufufua, Yesu anauendeleza, Yesu anauinua, ukawe uchumba wa baraka na ukatimie kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyelaaniwa ambaye kila uchumba anaoingia unaishia njiani, kuanzia sasa hiyo laana, huo uchawi aliofanyiwa, hivyo vifungo alivyofungwa havitafanya kazi tena kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyelaaniwa ambaye kila uchumba anaoingia unaishia njiani, kuanzia sasa hiyo laana, huo uchawi aliofanyiwa, hivyo vifungo alivyofungwa havitafanya kazi tena kwa jina la Yesu.
Kila agano lililofanyika kwa ajili ya kuharibu uchumba, kwa ajili ya kuharibu mahusiano, kwa ajili ya kuwachonganisha, kwa ajili ya kuwasambaratisha, kwa ajili ya usaliti, kuanzia sasa toka ndani ya familia, toka ndani ya familia, achia pepo, achia jini, achia jini, kila uchawi, uwe ni wa makaburini, uwe ni wa njia panda, uwe ni wa misituni, uwe ni wa kwenye magame, kuanzia leo uchawi wa namna yoyote unaoharibu uchumba hautainuka tena, hautafanya kazi tena, hautasonga mbele tena.
Kila agano lililofanyika kwa ajili ya kuharibu uchumba, kwa ajili ya kuharibu mahusiano, kwa ajili ya kuwachonganisha, kwa ajili ya kuwasambaratisha, kwa ajili ya usaliti, kuanzia sasa toka ndani ya familia, toka ndani ya familia, achia pepo, achia jini, achia jini, kila uchawi, uwe ni wa makaburini, uwe ni wa njia panda, uwe ni wa misituni, uwe ni wa kwenye makaburi, kuanzia leo uchawi wa namna yoyote unaoharibu uchumba hautainuka tena, hautafanya kazi tena, hautasonga mbele tena.
Aliye ndani ya uchumba, sema pokea ndoa, pokea ndoa, na ikawe ya baraka, ikalete watoto, ikaondoe umaskini kwa jina la Yesu.
Aliye ndani ya uchumba, pokea ndoa, pokea ndoa, na ikawe ya baraka, ikalete watoto, ikaondoe umaskini kwa jina la Yesu.
Na mikono juu tuwaombee watu walio katika uchumba.
Amen.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
yeyote aliye katika uchumba, mahala popote alipo, jambo lolote lililokuwa linazuia uchumba wake, kuanzia leo halitainuka tena, halitafanya kazi tena.
yeyote aliye katika uchumba, mahala popote alipo, jambo lolote lililokuwa linazuia uchumba wake, kuanzia leo halitainuka tena, halitafanya kazi tena.
Agano lolote lililokuwa linaharibu mahusiano ya uchumba halitafanya kazi tena.
Agano lolote lililokuwa linaharibu mahusiano ya uchumba halitafanya kazi tena.
Na huo uchumba, kuanzia leo tunatangaza ndoa itakayokuwa ya baraka, yenye uchumi mwema, yenye watoto wa baraka, yenye maisha marefu, kwa jina la Yesu.
Na huo uchumba, kuanzia leo tunatangaza ndoa itakayokuwa ya baraka, yenye uchumi mwema, yenye watoto wa baraka, yenye maisha marefu, kwa jina la Yesu.
Kila aliyekuwa anainuka kuhakikisha huo uchumba hautimii, kuanzia leo tunamfuta katika ulimwengu wa roho, hatainuka tena.
Kila aliyekuwa anainuka kuhakikisha huo uchumba utimii, kuanzia leo tunamfuta kwa jina la Yesu. Hatainuka tena.
Maneno yote mabaya aliyokuwa ametamkia huo uchumba tunayafuta kwa jina la Yesu, tunayafuta kwa jina la Yesu.
Maneno yote mabaya aliyokuwa ametamkia huo uchumba tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Tunakwenda kwenye namba 11. Tunakwenda kwenye kuombea mafarakano ya ndoa. Farakano ya ndoa. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Zipo ndoa ambazo zipo kwenye migogoro.
Zipo ndoa ambazo zipo kwenye migogoro.
Mke na mume hawalali chumba kimoja,
Mke na mume hawalali chumba kimoja, wala hawaongei, wala hawasalimiani,
wala hawaongei, wala hawasalimiani, na wengine wametengana kabisa.
na wengine wametengana kabisa.
Wengine kesi ziko mahakamani,
Wengine kesi ziko mahakamani,
wengine mmoja anatafuta kumuua mwingine
wengine mmoja anatafuta kumuua mwingine kwa sumu au kwa uganga.
kwa sumu au kwa uganga. Kuanzia sasa, kila mafarakano yanayoendelea katika ndoa yoyote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, sema tunayafuta, tunayafuta kila mgogoro uliosababishwa kwenye ndoa yoyote.
Kuanzia sasa, kila mafarakano yanayoendelea katika ndoa yoyote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tunayafuta, tunayafuta kila mgogoro uliosababishwa kwenye ndoa yoyote.
Sema toka, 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 toka.
Toka, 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 toka.
Sema yeyote aliyeingilia ndoa ya mtu yeyote kwa nia ya kuiharibu, kuanzia sasa sema achia hiyo ndoa.
Yeyote aliyeingia ndoa ya mtu yeyote kwa nia ya kuiharibu, kuanzia sasa achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Sema wabaya wote wanaokusudia kuharibu hiyo ndoa, kuharibu ndoa yangu, kuanzia sasa hamtainuka.
Wabaya wote wanaokusudia kuharibu hiyo ndoa, kuharibu ndoa yangu, kuanzia sasa hamtainuka, kuanzia sasa hamtaisambaratisha, hamtafanikiwa, na hii ndoa kuanzia leo haitazaa mapooza kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa hamtaisambaratisha, hamtafanikiwa. Na hii ndoa kuanzia leo haitazaa mapooza kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen. Amina.
Namba 13, vyanzo vya umaskini.
Yes.
Amen.
Amen.
Hakuna jambo linaloendelea kwenye maisha ya mtu ambalo halina chanzo.
Amen.
Unaweza umaskini ulio nao umesababisha wewe mwenyewe, au umeurithi kutoka kwa wazazi, au umerogwa, au umelaaniwa. Sana naomba utamke maneno haya, sema Yesu, shughulikia vyanzo vya umaskini kwenye maisha yangu.
Yesu, shughulikia vyanzo vya umasikini kwenye maisha yangu.
Sijakusikia bado.
Yesu, shughulikia vyanzo vya umasikini kwenye maisha yangu.
Nataka useme Yesu, shughulikia vyanzo vyote vya umaskini kwenye maisha yangu.
Yesu, shughulikia vyanzo vyote vya umasikini kwenye maisha yangu.
Rudia mara ya pili.
Yesu, shughulikia vyanzo vyote vya umasikini kwenye maisha yangu.
Kuna watu sio maskini bali ni fukara.
Yes.
Kuna tofauti ya maskini na fukara.
Ndio.
Fukara ni yule maskini wa mwisho, hana uhakika wa kula, hana uhakika wa kujenga, hana uhakika wa kusomesha watoto.
Amen. Amen.
Wakati mwingine hata mavazi kwake yanakuwa ni shida. Maskini ni yule ambaye anapata lakini hawezi kufanya mafanikio au maendeleo makubwa. Huyo ndiye maskini. Fukara yeye mara nyingi ni mtu hata wa kulala njaa. Sasa nataka uviunganishe vyote kwa pamoja. Sema umaskini na ufukara.
Umaskini na ufukara.
Rudia tena
Umaskini na ufukara.
mara ya tano ya mwisho.
Umaskini na ufukara
Unaoendelea kwenye ukoo wangu,
unaoendelea kwenye ukoo wangu, kwa mtu yeyote aliye kwenye ukoo wangu ambaye ni maskini, ambaye ni fukara, kuanzia leo roho ya umaskini na roho ya ufukara, achia, achia, achia.
kwa mtu yeyote aliye kwenye ukoo wangu ambaye ni maskini, ambaye ni fukara, kuanzia leo roho wa umaskini na roho wa ufukara achia. Rudia tena, rudia tena. Sema ufukara toka ndani yangu, ufukara toka ndani yangu, umaskini toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Ufukara toka ndani yangu, ufukara toka ndani yangu, umaskini toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Nakupa dakika moja, nataka utamke maombi ya sauti kubwa, maombi ya sauti kuu, ukimwambia Yesu, nahitaji tarehe ya leo upige mstari mwekundu, uweke mpaka, umaskini usiingie tena na wala usiendelee tena kwenye familia yangu. Ufukara usiingie tena na usiendelee tena kwenye ukoo wangu.
Nahitaji uombe kwa fujo, omba kwa vita, omba kwa kuumia, omba kwa hasira, omba kama unamwona adui yako uko naye unapigana naye. Moja, jiandae. Mbili, jiandae. Tatu, lipuka mbele za Bwana wa majeshi aliye hai. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, roho wa umaskini aliyekuwa anaendelea ndani ya huyu mtu, roho wa ufukara aliye kwenye hii familia, roho wa umaskini, roho wa ufukara, nawaita mahala mlipo na vyanzo vyenu, naita maarifa mliokuwa mnatumia. Yule adui alaye, yule chanzo cha umaskini, kile chanzo cha ufukara, na kukanyaga kwa mamlaka ya jina Yesu, na kikanyaga kwa mamlaka ya jina Yesu, hautainuka tena, hautainuka tena kwenye maisha ya huyu mtu katika jina la Yesu. We roho wa ufukara uliyepandwa kwenye ukoo, na kamata kwa mamlaka niliyopewa na Mungu Jehova aliye hai. Roho wa ufukara uliyepandwa kwenye ukoo, hautainuka tena, hautainuka tena, hautainuka tena. Roho wa ufukara, hii ni saa ya watu wako kukombolewa Jehova. Wanaachiliwa na roho ya ufukara. Roho wa umaskini anawaachia. Roho wa umaskini anaondoka. Anzia namba 15. Roho ya kukosa kibali. Ukikosa kibali maana yake huna karama. Ukikosa kibali hata kama una akili, akili haikusaidii. Ukikosa kibali hata kama una cheo, cheo chako lazima utashushwa. Ukikosa kibali hata kama unakaa mjini, utazidiwa na wanaokaa kijijini. Ukikosa kibali hata kama umeingia kwenye ndoa, lazima utatoka. Ukikosa kibali hata kama ni mzuri, huwezi kuolewa. Ukikosa kibali hata kama wewe ni handsome, huwezi kuoa. Ukikosa kibali hata kama una degree, utakuwa na maisha zaidi ya yule ambaye hana degree. Maisha yako yatakosa ushuhuda. Maisha yako yatakuwa ni mabaya. Sasa naomba kila mmoja ainue mikono yake juu. Sema, Bwana Yesu, kuna roho mbaya ya kukosa kibali, ya kukataliwa, ya kuchukiwa, ya kulogwa, ya magonjwa inaendelea ndani yangu.
Bwana Yesu, kuna roho mbaya ya kukosa kibali, ya kukataliwa, ya kuchukiwa, ya kulogwa, ya magonjwa inaendelea ndani yangu.
Maana yake ni kwamba nakosa kibali mbele za wanadamu
Maana yake ni kwamba nakosa kibali mbele za wanadamu
au ninakosa kibali mbele za Mungu.
au ninakosa kibali mbele za Mungu.
Bwana Yesu, kuanzia sasa, mahala popote ambapo nimekuwa nikikosa kibali,
Bwana Yesu, kuanzia sasa, mahala popote ambapo nimekuwa nikikosa kibali, nirejeshee kibali.
nirejeshee kibali. Kazi yoyote nilipokuwa ninakosa kibali, nirejeshee kibali.
Kazi yoyote nilipokuwa ninakosa kibali, nirejeshee kibali.
Nahitaji kuinuka, nahitaji kusonga mbele, nahitaji maongezeko, nahitaji baraka.
Nahitaji kuinuka, nahitaji kusonga mbele, nahitaji maongezeko, nahitaji baraka.
Nakosa kibali, nakosa kibali.
Nakosa kibali, nakosa kibali.
Kuanzia leo, vyanzo vyote hiyo ni tabia mbaya niliyokuwa naifanya mwenyewe, inaninyima kibali kwa watu.
Kuanzia leo, vyanzo vyote viwe ni tabia mbaya niliyokuwa naifanya mwenyewe inaninyima kibali kwa watu.
Naomba toba, naomba toba, naomba toba, naomba toba Yesu, naomba toba.
Naomba toba, naomba toba, naomba toba, naomba toba Bwana Yesu, naomba toba.
Hiyo tabia mbaya iondoe ndani yangu, hiyo tabia mbaya iondoe ndani yangu, mafarakano yaondoe ndani yangu, roho ya kupata hasara iondoe ndani yangu, roho ya kuchukiwa iondoe ndani yangu, roho ya madeni iondoe ndani yangu, roho ya kufanya vitu vinaishia njiani iondoe ndani yangu, roho ya kushindwa kulipa madeni iondoe ndani yangu, roho ya kuchukiwa na ndugu iondoe ndani yangu, roho ya kukatishwa tamaa iondoe ndani yangu.
Hiyo tabia mbaya iondoe ndani yangu, hiyo tabia mbaya iondoe ndani yangu, mafarakano yaondoe ndani yangu, roho ya kupata hasara iondoe ndani yangu, roho ya kuchukiwa iondoe ndani yangu, roho ya madeni iondoe ndani yangu, roho ya kufanya vitu vinaishia njiani iondoe ndani yangu, roho ya kushindwa kulipa madeni iondoe ndani yangu, roho ya kutokuwa na kitu iondoe ndani yangu, roho ya kukatishwa tamaa iondoe ndani yangu.
Sema, Bwana Yesu, nimefanya mambo mengi.
Bwana Yesu, nimefanya mambo mengi.
Kama yote yangefanikiwa, leo ningekuwa mtu wa baraka, ningekuwa nimeinuliwa, lakini yamekosa kibali.
Kama yote yangefanikiwa, leo ningekuwa mtu wa baraka, ningekuwa nimeinuliwa, lakini amekosa kibali.
Bwana Yesu, nitazame kwa upya, macho yako yanitazame, unipe kibali tena, nipe nafasi nyingine pale paliposhindikana.
Bwana Yesu, nitazame kwa upya, macho yako yanitazame, nipe kibali tena, nipe nafasi nyingine. Pale paliposhindikana, naomba uweke mkono wako.
Naomba uweke mkono wako. Pale nilipopata hasara, naomba uweke mkono wako.
Pale nilipopata hasara, naomba uweke mkono wako.
Pale nilipologwa, niponye kwa mkono wako.
Pale nilipologwa, niponye kwa mkono wako.
Niliposababishiwa maradhi, niponye kwa mkono wako.
Niliposababishiwa maradhi, niponye kwa mkono wako.
Niliposababishiwa hasara, niponye kwa mkono wako.
Niliposababishiwa hasara, niponye kwa mkono wako.
Mtu mmoja anayehitaji kibali cha kuendelea aseme amina.
Amen.
Mtu anayehitaji kibali aseme amina.
Amen.
Mtu anayehitaji kibali zaidi aseme amina.
Amina.
Na kutamkia kibali kwenye maisha yako.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Mungu akupe kibali kwenye maisha yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mungu arejeshe kibali ulichopewa na Baba wa majeshi ukiwa tumboni mwa mama yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pale ulipolaaniwa, kibali chako cha kukubalika kirejee.
Yes. Napokea kwa jina la Yesu.
Pale ulipokuwa unapata hasara, kibali cha faida kirejee.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pale ulipokuwa unapata madeni kwa kile unalolifanya, kibali cha faida kirejee kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea kwa jina la Yesu.
Pale ulipo na migogoro, kibali cha maelewano kirejee kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea kwa jina la Yesu.
Pale watu wanapokuchukia, kibali cha kupendwa kirejee kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Jione una kibali.
Amen.
Hebu tamka, kuanzia leo nina kibali.
Kuanzia leo nina kibali.
Nakubalika mbele za Mungu,
Nakubalika mbele za Mungu.
nikubalike na mbele za wanadamu.
Nikubalike na mbele za wanadamu.
Sema Bwana, kama umenipa nafasi ya kuishi,
Bwana, kama umenipa nafasi ya kuishi, maana yake bado unanipenda.
maana yake bado unanipenda. Nirejeshee kibali mbele za watu, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye siasa, na karama yangu ifanye kazi, niishi maisha ya furaha na raha.
Nirejeshee kibali mbele za watu, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye siasa, na karama yangu ifanye kazi, niishi maisha ya furaha na raha.
Amen.
Amen. Pige Yesu makofi mengi.
Namba 16, naomba usome namba 16. Sema, nafuta roho ya madeni inayoniandama.
Nafuta roho ya madeni inayoniandama.
Tamka mara 6.
Ninafuta roho ya madeni inayoniandama.
3,
Ninafuta roho ya madeni inayoniandama.
4,
Ninafuta roho ya madeni inayoniandama.
5,
Ninafuta roho ya madeni inayoniandama.
6, mara ya mwisho.
Ninafuta roho ya madeni inayoniandama.
Madeni ni roho.
Amen.
Madeni ni roho kwa sababu unapochukua pesa kwa mtu unatarajia ukawekeze mahala fulani, ufanye kitu upate faida au umalize tatizo, ukiwa na mafanikio au matarajio kwamba kuna pesa utaipata mahala fulani, utamrudishia yule mtu mwenye hela yake. Matokeo yake lile ulilokuwa unatarajia linakwenda, unafanya, linakufa au linashindikana kabisa kufanyika. Ni roho. Kama vile unavyosikia njaa, ndivyo jinsi mtu aliye na roho ya kuwa na madeni, mwili wake unavyovutiwa yeye kuwa na madeni. Sasa nahitaji uinue juu mikono yako yote miwili. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
napokopa pesa kwa mtu
napokopa pesa kwa mtu,
nahitaji zalishe,
nahitaji izalishe, nipate faida na nirejeshe kwa wakati.
nipate faida na nirejeshe wakati. Ninapokopa pesa benki
Ninapokopa pesa benki, nahitaji zizalishe, nifanye kazi kwa faida, nifanye biashara kwa faida na nirejeshe kwa faida.
nahitaji zizalishe, nifanye kazi kwa faida, nifanye biashara kwa faida na nirejeshe kwa faida. Ninapokopa pesa kwenye vikoba
Ninapokopa pesa kwenye vikoba, nahitaji niwekeze, nipate faida na nirejeshe kwa wakati.
nahitaji niwekeze, nipate faida na nirejeshe kwa wakati.
Ninapokopa pesa kwa mtu yoyote, nahitaji nitatue tatizo linalonikabili au nifanye biashara niliyoipanga na nipate faida, nirejeshe nilichokopa kwa wakati sahihi.
Ninapokopa pesa kwa mtu yoyote, nahitaji nitatue tatizo linalonikabili, au nifanye biashara niliyoipanga na nipate faida, nirejeshe nilichokopa kwa wakati sahihi.
Inua juu mikono yako. Bwana Yesu, mikono yangu imefungwa, na kinywa changu kimefungwa, na miguu yangu imefungwa.
Bwana Yesu, mikono yangu imefungwa na kinywa changu kimefungwa Na miguu yangu imefungwa.
Kila ninapokopa pesa, ninapata hasara.
Kila ninapokopa pesa, Ninapata hasara.
Kuna roho iko ndani mwangu.
Kuna roho iko ndani yangu.
Kuna watu wameniroga.
Kuna watu wameniroga.
Kuna watu wamenilaani.
Kuna watu wamenilaani.
Kuna watu wananizushia mabaya.
Kuna watu Wananizushia mabaya.
Kuna magonjwa yanaingizwa ndani yao.
Kuna wagonjwa Yanaingizwa ndani yao.
Tarehe ya leo, nakataa roho ya madeni.
Tarehe ya leo, nakataa Roho ya madeni.
Nakataa vyanzo vya madeni.
Nakataa Vyanzo vya madeni.
Nakataa asili ya madeni.
Nakataa Asili ya madeni.
Omba, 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 omba. Omba kwa sauti kubwa, omba kwa sauti kubwa. Kataa madeni. Duniani miongoni mwa vitu ambavyo vinamuumiza mwanadamu, cha kwanza ni magonjwa, cha pili ni umaskini. Na Yesu asifiwe sana. Inaweza ikafika wakati kama umezaliwa kwenye familia, upo na ndugu zako, kama wewe ni tajiri na ndugu zako ni maskini, huwezi kuona raha ya utajiri wako. Raha ya kuwa tajiri, uone na ndugu zako wanaokuzunguka ni matajiri. Kwa nini nchi za Afrika zinaitwa maskini pamoja na kwamba kina Mo Dewji ni matajiri, akina Dangote ni matajiri? Kwa sababu utajiri hauhesabiki kwa mtu mmoja kwenye familia wala kwenye taifa. Utajiri unagawanywa kiwango mlichonacho cha fedha mnayoipokea kwenye familia yenu kwa siku, kwa mwezi na kwa mwaka. Ndio maana umeweza kuona nchi zetu zinaitwa maskini kwa sababu wakichukua hata utajiri walionao akina Mo Dewji, akina Dangote, wakigawa kwenye idadi ya Watanzania, tunajikuta kwamba pesa haitoshi. Sasa nitakuinua kuombea umaskini kwa sababu nataka kwanza uelewe hili jambo. Endapo mimi Nyakia nitakuwa tajiri, watoto wa mjomba zangu au wajomba zangu wakawa maskini, watoto wa baba zangu wakubwa wakawa maskini, maana yake ni ishara mbaya. Mimi sitaitwa tajiri mbele za watu. Ule ukoo wangu hautaitwa ukoo wa watu tajiri, utaitwa ukoo wa watu maskini. Kwa sababu kiwango hiki cha pesa nilichonacho mimi, utajiri wangu ukigawanywa kwa wale ndugu zangu wote, tutajikuta ule utajiri hautoshi tena. Lakini pia mmekuwa mkiona familia ambazo anatokea mtu mmoja anakuwa tajiri, siku yule mtu mmoja ambaye ni tajiri akifa, na utajiri umeishia pale. Sasa utajiri ili uwepo kwenye familia, lazima wale ndugu ulionao kwenye ule ukoo, kwenye ile familia, na wao wamiliki, wawe na hali, hata kama ukiwazidi, lakini usiwazidi sana. Ndio maana mnaweza mkaona kuna familia ambazo mliwaona watu fulani wakiwa ni matajiri, baada ya wale watu kufa, zile familia leo zimerudi kwenye umaskini. Utajiri ni tabia. Kama ndugu zako si matajiri na wewe ndiye tajiri, siku ukifa hizi mali, kwa sababu hawana tabia za utajiri, hizi mali watashindwa kuziendeleza, wataziharibu. Kwa hiyo inawezekana hata kabla tumbo lako huko kaburini halijapasuka, huko duniani ukoo wote utakuwa umeshaanza kurudi kwenye umaskini. Sasa naomba usimame umwambie Mungu, nahitaji ukoo wangu uwe Na matajiri. Sio wewe uwe tajiri, ukoo wako uwe na matajiri. Ukiwa wewe tajiri peke yako, hapo wewe sio tajiri, wewe ni maskini, kwa sababu umetoka kwenye ukoo maskini. Sema, Bwana Yesu, nafuta roho ya umaskini kwenye ukoo wangu.
Roho ya umaskini kwenye ukoo wangu.
Nafuta roho ya umaskini kwenye uzao wangu.
Nafuta roho ya umaskini kwenye uzao wangu.
Nafuta roho ya umaskini kwenye taifa langu.
Nafuta roho ya umaskini kwenye taifa.
Kuanzia leo, ile roho ya umaskini inayoendelea kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye kabila langu, kwenye nchi yangu, sema roho wa umaskini toka.
Kuanzia leo, ile roho ya umaskini inayoendelea kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye kabila langu, kwenye nchi yangu, Roho maskini toka.
Rudia tena.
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 Roho maskini toka.
Sema roho wa umaskini kwenye familia toka.
Roho maskini kwenye familia toka.
Rudia tena.
Roho maskini kwenye familia toka.
Rudia kwa sauti.
Roho maskini kwenye familia toka.
Rudia kwa hasira.
Roho maskini kwenye familia toka.
Rudia ukiwa na ukanyaga huo umaskini.
Roho maskini kwenye familia toka.
Rudia ukiwa na uponda ponda.
Roho maskini kwenye familia toka.
Sema Bwana Yesu, ikiwa ukoo wangu niliyozaliwa bado ni maskini, na mimi nitaendelea kuwa maskini, nang'oa mizizi ya umaskini iliyo kwenye ukoo wangu Kuanzia leo, matajiri wainuke ndani ya ukoo wangu.
Bwana Yesu, ikiwa ukoo wangu niliyozaliwa bado ni maskini, na mimi nikaendelea kuwa nang'oa mizizi ya umaskini iliyo kwenye ukoo wangu. Kuanzia leo, matajiri wainuke ndani ya ukoo wangu.
Matajiri wainuke ndani ya ukoo wangu.
Matajiri wainuke ukoo wangu.
Matajiri wainuke ndani ya taifa langu kwa jina la Yesu.
Matajiri wainuke ndani ya taifa langu Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Anza kuona ukoo wako Mungu akibariki watu ambao wanakwenda kuwa matajiri.
Amen.
Anza kuona ndani ya familia yako Mungu anaandaa watu anawainua wanakuwa matajiri.
Amina.
Anza kuona wale ambao walikuwa hawana kazi Mungu anawapa biashara.
Amen.
Na nataka nikwambie siri.
Ndio.
Utajiri hautengenezwi na mtu aliyeajiriwa. Utajiri unatengenezwa na mtu anayefanya biashara yake inayozalisha cha kwake.
Amen. Amen.
Ajira ina umri, ila biashara yako haina umri.
Amina.
Hata ukizeeka wanao watasimama naye.
Amen.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo, nisiandae watoto wangu wawe maskini.
Bwana Yesu, kuanzia leo Nisiandae watoto wangu wawe maskini.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa roho ya umaskini.
Nakataa roho ya umaskini.
Navua watoto wangu wasiwe na roho ya umaskini, wapate maarifa ya kuwa matajiri kwa jina la Yesu.
Navua watoto wangu wasiwe na roho ya umaskini, wapate maarifa ya kuwa matajiri Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Naomba usikie hili jambo. Ukitaka watoto wako wawe matajiri, usiwaambie na kuwatia moyo wasome waje wapate ajira nzuri. Waambie wasome wapate akili na maarifa, wajifunze kufanya biashara ambazo zitawasaidia kumiliki vya kwao.
Amen.
Wang'ang'anie wanao wasome, wakawe ni wakulima wa mashamba makubwa, wanaolima maekari ya mashamba, wazalishe mazao mengi, walishe idadi kubwa ya Watanzania na mengine wasafirishe kwenda nje ya nchi.
Ndio.
Hao utakuwa umepata watoto matajiri.
Amen.
Ukisomesha watoto wako waje wapate ajira, wewe umeandaa wanao waje warithi roho ya umaskini ulionayo, kwa sababu hajawahi kutokea tajiri duniani ambaye ni mwajiriwa.
Ndio.
Ili aliwahi kutokea tajiri duniani aliyeajiriwa akapata msingi, akaanzisha cha kwake, akaenda baadaye kusimamia cha kwake. Aliwahi kutokea duniani tajiri aliyekwenda kuajiriwa kwa sababu amezaliwa kwenye umaskini, akapata cha kwake, akawekeza kwa watoto wake, akawekeza kwa wanae, akawekeza kwa ndugu zake, wakafanya vitu vya familia. Ukoo ulioajiriwa Ni ukoo wa kupata pesa ya kula. Ila ukoo ulioajiriwa alafu una biashara ni ukoo tajiri. Inua mikono yako upokee hii roho. Sema, Bwana Yesu, ndani ya uzao wangu na ndani ya ukoo wangu na ndani ya taifa langu, inua watu wanaokwenda kupokea maarifa ya kuanzisha biashara, ya kuajiriwa ili wapate mtaji wakaanzishe biashara zao.
Bwana Yesu, ndani ya uzao wangu na ndani ya ukoo wangu na ndani ya taifa langu, inua watu wanaokwenda kupokea maarifa ya kuanzisha biashara, ya kuajiriwa ili wapate mtaji wakaanzishe biashara zao.
Inua watu watakaothubutu kuanzisha biashara ambazo zitainuka kwa jina la Yesu.
Inua watu watakaothubutu kuanzisha biashara ambazo zitainuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Naomba uketi kwenye kiti chako cha baraka.